On politics, the Orange Democratic Movement ODM party leadership has reiterated that the party will maintain its identity during the coming by-elections across the country, despite being in the broad-based government arrangement. Speaking in Magarini constituency when they campaigned for the party candidate Harrison Kombe, the leaders led by party leader and Siaya Senator Oburu Odinga, Secretary General Edwin Sifuna, Deputy Party Leader and Mombasa Governor Abdul Somad Nasir, Chairperson Gladys Wanga, Kilifi Governor Gideon Mung'aro, and his Tana River counterpart Dhadho Godhana said that they will not entertain 2027 election slogans during the November campaigns. They said that they will remain in the broad-based government until 2027, when the party will make another decision.
Baba alituambia hapa Magarini tunapeana direct ticket, tunamrudishia Kombe tikiti ya chama cha ODM, maanake tunamwamini kwa kazi ambayo anaweza kuwafanyia nyinyi kama wananchi wa Magarini. Hakukuwa na nomination tena, tulimpea direct ticket kuonyesha heshima ambaye tuko nayo kwenu na ile imani ambaye tuko naye ya kwamba anaweza kufanya kazi hii.
Sisi ni ODM, lakini candidate wetu Harry Kombe anaungwa mkono na chama zote za broad based, ambaye hapa ni UDA na PA. Tunataka tukue very clear, candidate ni ODM, lakini tunaungwa mkono na broad based parties ambaye ilikuwa ni UDA na PA. Na sisi kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tunataka tutembee pamoja.
Huyu Kombe yeye ni mfanyekazi, yeye ni tingatinga. Huyu ni tingatinga, yeye anafanya kazi kama farasi. Kwa hivyo tumemleta, na mimi kama party leader ya ODM leo tumemzindua na tumeleta yeye mbele yenu nyinyi wa Magarini, mrudishe yeye kama mbunge wenu